Kwa majina naitwa Hilda Kisoka, mimi ni mwanzilishi wa taasisi ya wanawake ya Purple Planet, ambapo tunafanya uwezeshaji wa wanawake na zaidi mafunzo na ushauri kwa wanawake na mabinti. Mwaka huu ni katika kusherehekea miaka 25 ya Beijing, sisi kama taasisi tuliona ni busara kuungana na taasisi zingine zinazohusisha na mambo ya wanawake na uwezeshaji kusherehekea miaka hii 25 toka mkutano wa Beijing, mkutano ambao ulibeba ajenda mbalimbali zinazoongelea masuala ya wanawake, lakini kubwa kupata usawa wa kijinsia. Mkutano huu ulifanyika mwaka 95 na ulihudhuriwa na nchi zaidi ya 189. Na kati ya maazimio ambayo yalipitishwa katika mkutano ule yalikuwa maazimio mengi, lakini kubwa 12 ambayo yanaangalia maeneo mbalimbali ya kusaidia wanawake. Na kwa nchi yetu tuliwakilishwa kama nchi, lakini pia tuliwakilishwa na mwanamke mashuhuri Mama Gertrude Mongella ambaye mpaka leo yupo na ni champion wa maendeleo ya wanawake na usawa wa kijinsia. Huu ulikuwa ni mkutano wa 4 wa dunia ambapo ulifanyika Beijing nchini China, na mkutano huu ulihusisha mataifa zaidi ya 189, na huu mkutano ulikwenda kujadili masuala ya uwezeshaji wa wanawake na usawa wa kijinsia. Kwa hiyo ilikuwa lengo kuweza kuinua wanawake katika mambo mbalimbali na kupata usawa wa kijinsia na kuondokana na ukatili. Mkutano huu baada ya kufanyika waliondoka na maazimio makubwa 12 ambayo ya kuwezesha wanawake katika maeneo ya elimu, kuwezesha wanawake katika maeneo ya uchumi, kuwezesha wanawake katika vyombo vya habari, katika mazingira. Iliangalia pia afya, ukatili na maeneo mengine ambayo yakiguswa yangeweza kusaidia kuweza kupata huo usawa. Na tunaona kwa Tanzania pia kama nchi wameingia makubaliano mbalimbali ambayo yanaendelea kutekelezwa ili kuwezesha kupata usawa wa kijinsia. Kumekuwa na Millennium Development Goals, tunaona ilifanyika vizuri na tunaona moja ya matokeo tumepata makamu wa rais, tumeweza kupata wanawake wawakilishi katika vyombo mbalimbali vya maamuzi, katika management, wanawake katika taasisi, na hata sisi ambao tumeanzisha taasisi kama hizi ni matokeo ya ajenda za mkutano wa Beijing ambazo zilitekelezwa kupitia Millennium Development Goals. Na sasa tuna Sustainable Development Goal ambayo itaisha 2030, ambayo Mungu akijalia tunategemea kupata usawa wa kijinsia wa asilimia 50 kwa 50. Mwelekeo upo, japo kuna sehemu ambazo unaona kwamba inabidi tuharakishe, lakini inabidi pia kuna hatua mahususi lazima zichukuliwe. Kama tukiangalia kwenye uongozi kwa safari hii tunapozungumza, wanawake hawajaonekana kung'aa sana. Hata tukiangalia baraza la mawaziri zaidi ya asilimia 80 ni wanaume, asilimia wanawake asilimia 20 kidogo 10 na ngapi ni ndio. Na tunajua kabisa mambo mazuri ambayo tunayapanga huko nje, yawe kwenye elimu, yawe kwenye mazingira, yanahitaji watekelezaji, yanahitaji watunga sera, yanahitaji watu ambao wana maamuzi, kwa sababu kama hayatapata kuungwa mkono na serikali inaweza kawa ni kelele tu ambao ni ya mtu mmoja, na tunahitaji kuweka juhudi pamoja ili kuweza kupata huo usawa tunaotaka. Kwa hiyo tunategemea tutaupata, kwa sababu hata mikutano kama hii inaendelea kuweka ushawishi. Ndio maana tunaalika pia viongozi mbalimbali wa serikali. Tunajua inawezekana hamna wanawake wengi kwenye baraza la mawaziri, lakini kwenye sehemu nyingine bado kuna wanawake, na nguvu tulionayo ya ushawishi inawezekana 2030 tukapata usawa wa kijinsia asilimia 50 kwa 50. Sio tu kwenye ngazi za maamuzi, lakini hata kwenye sehemu nyingine. Tuone wanawake wakimiliki ardhi, tuone wanawake wakiwa wameelimika, tuone mtoto wa kike akiwa ameondokana na ukatili, tuone wanawake wakiwa na uchumi imara, hasa hilo ni kubwa. Tuone wanawake wakiwa wameondokana na ukatili na vingine vingi. Na katika kuadhimisha hii miaka 25, sisi kama taasisi tuliandaa event ambayo tutaifanya pale Hayati Disemba 19, na itakuwa na kauli mbiu ya miaka 25 ya Beijing na maendeleo ya wanawake. Tutafanya tathmini ya mambo ambayo yamefanyika. Tutaweza pia kuangalia mapungufu yaliyoko kwenye miaka hii 25, ili wakati mwingine tunaposherehekea miaka 30 50 tuwe tunazungumza vitu vikubwa zaidi ya hivi. Tumealika wageni mbalimbali, sekta binafsi, serikali, taasisi zilizo za serikali, lakini pia wako taasisi ambazo zimetuunga mkono za wanawake ikiwemo TAMWA na GGNP. Tutakuwa na mgeni rasmi Mama Anna Makinda. Mbali na midahalo mbalimbali ambayo itafanyika, pia wako wanaume ambao wanaunga mkono maazimio haya ya Beijing na wameungana nasi siku hiyo, watakuwepo. Kwa hiyo pia wanaume watazungumza namna gani ambavyo wanaume wanaweza kuhusishwa kwenye kufanikisha haya malengo ya Beijing. Na zaidi ya hapo tutakuwa pia na tuzo maalum chache kwa ajili ya watu ambao wamechampion mabadiliko, kupata usawa wa kijinsia, lakini kutekeleza malengo haya ya Beijing. Kwa kweli tuzo hizi zinaenda ni tuzo 5 tu, na moja itakuwa ni tuzo ya heshima, na si vizuri kutaja kwa sababu hatujaweka wazi kwamba itafanya kwenda kwa nani, lakini tuzo 4 zitaangalia kategori ya Ujasiriamali kwa maana ya biashara, wanawake kwenye biashara. Kuna watu ambao wamethubutu, hawajafanya vitu vikubwa, lakini wamethubutu kwa kiwango kikubwa kufanya jambo kwa ajili yao na kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia tumeangalia maeneo ya afya, kuna watu ambao wamejitahidi kwenye maeneo hayo. Na kategori nyingine ambayo tutaangalia, tumeangalia wanawake na uongozi wako, wanawake ambao wamethubutu kufanya kitu kwenye mambo ya siasa na kufanya vizuri pia. Yes, kwa hiyo tunakaribisha sana wanawake wote kushiriki, mabinti na mtu yote ambaye anatamani kushiriki, bado tunazo nafasi chache sana kabla ya kufunga usajili. Hii si wanawake peke yake. Ndio maana kuna wanaume ambao unaona tuna hata mdahalo wanaume. Kwa hiyo ni wanawake wanaume, lakini specifically kwa sababu tunashirikia jambo la wanawake, basi wanawake wameitawala zaidi. Mafaida ni nyingi za kushiriki kongamano hili. Cha kwanza ni celebration. Lakini pia tutatathmini pamoja. Kuna watu ambao wanasikia tu kwamba wanaona saizi kuna mambo ya ukatili yanaripotiwa, vyombo vya habari vina amplify masuala ya wanawake kama hivi Millard Ayo mnavyofanya na wengine, hawajui kwamba kuna harakati, kuna watu ambao walitoka jasho kwa ajili ya vitu hivi. Tukijadili pamoja, tukiangalia gap ambazo zipo, tunaweza tukachukua hatua za mahususi pamoja. Tunazungumza usawa wa kijinsia, hatuwezi kuacha mtu mmoja nyuma. Hata watoto nao watashirikishwa kwenye jambo hili. Tutakuwa na watu wa mada mbalimbali. Tuna Mheshimiwa Richard Kasesela, ni mkuu wa wilaya Iringa, atakuwepo. Tuna Mheshimiwa Vicky Kamata, tunao watu wa mada mbalimbali, tunao Baraza la Taifa la Uwezeshaji chini ya mama yetu Bengisa na wengine wengi. Kwa hiyo watu wa mada ni wengi, lakini pia tumealika watu wa mada kutoka nchi jirani hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna Dr. Robert Burale na wengine ambao wamekuja kutuunga mkono. Ni kongamano kubwa sana, kwa hiyo ambaye atapata bahati ya kushiriki ataweza kuona faida ya jambo hili na tunaweza kuondoka na jambo la pamoja kutoka hapa tunaenda kufanya nini. Tuna vijana pia wanatunga mkono, kaka Masudi Kipanya atakuwepo kwa ajili ya kutoa mada. Yeye amekuwa akichampion mambo ya mabadiliko, watu kufikiri zaidi, zaidi ya kulalamika. Kama vijana tunaongelea kuna tatizo la ajira, kwa hiyo hatutegemei mabinti wakimaliza shule wakae tu nyumbani, wanaweza kukutana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo wafikiri zaidi, wathubutu kufanya vitu vipya. Tunaongelea sayansi na teknolojia pia, wanao ambao wako mashuleni wasiogope kusoma masuala ya sayansi na teknolojia, ndiko dunia inapoelekea. Mabadiliko makubwa kama haya bila sayansi na teknolojia nayo ni ngumu kupata hiyo 50 kwa 50. Hazitaishia kwenye kusherekea, tutaondoka na maazimio ambayo tunakwenda kutekeleza. Na tunapoongelea miaka 25 ya Beijing, basi kila mtu imguse mtu mmoja mmoja, na tuunge serikali yetu ya viwanda. Tunasikia masuala ya viwanda, tuunge mkono jitihada hizi, tufanye kazi kwa bidii, tupate matokeo ambayo tunayataka. Muda mchache wa usajili, lakini anaweza kuwasiliana kupitia namba 0658 112233. Namba hii inapatikana kupitia, unaweza kupiga ama ukatuma ujumbe mfupi.